Hii ni TBC Habari, kwanza muhtasari. Awamu ya pili ya ujenzi wa reli ya kisasa Morogoro Makutupora yazinduliwa. Chama cha Mapinduzi chaunga mkono azimio la kuiondolea Zimbabwe vikwazo vya kiuchumi. NSSF yaagizwa kuifikisha mahakamani kampuni ya uchimbaji dhahabu ya MMG kwa kushindwa kuwasilisha michango ya wafanyakazi wake katika mfuko huo. Mafuriko yaikumba miji ya Misri na kusababisha vifo vya watu 10. Na katika michezo na burudani, Kilimanjaro Queens uso kwa uso dhidi ya Zanzibar Queens michuano ya CECAFA. Wasomaji wako usiku huu ni Enoch Bwigane na Flora Mwano.
Naam, hujambo mtazamaji wa TBC1 na popote pale ulipo, karibu katika taarifa ya habari inayosomwa kwako nami Flora Mwano nikishirikiana na Enoch Bwigane. Tunaye pia mtaalamu mkalimani wa lugha ya alama Jane Malumbo.
Mtazamaji, pia tunapatikana kupitia app ya TBC Live na mitandao ya kijamii Facebook, Twitter na Instagram na pia katika YouTube. Karibu katika taarifa hii ya habari. Naibu Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, Mhandisi Elias Kwandikwa amezindua awamu ya pili ya ujenzi wa reli ya kisasa SGR kutoka Morogoro hadi Makutopora na kumtaka mkandarasi kampuni ya Yapi Markezi ya nchini Uturuki kukamilisha kazi hiyo kwa wakati.
Akizungumza wakati wa zoezi la uwekaji wa mataruma ya reli hiyo katika eneo la Kilosa mkoani Morogoro, naibu waziri Kwandikwa amesema kuwa pamoja na kasi kubwa ya ujenzi wa reli hiyo, mkandarasi anapaswa kumaliza kazi zote kwa wakati. James Range ana taarifa kamili.
Ni uzinduzi wa ujenzi wa reli ya kisasa unaofanywa na serikali ya awamu ya tano, ambapo naibu waziri Kwandikwa anasema kuwa ujenzi wa reli hiyo una lengo la kuongeza ufanisi katika utoaji wa huduma za usafiri wa reli hapa nchini na nchi jirani.
Lakini pia napenda niguse baadhi ya faida zitakazopatikana kipindi cha uendeshaji, ambapo ni pamoja na kuongeza ufanisi wa usafirishaji wa abiria na mizigo kwa kupunguza muda wa safari. Mfano, kutoka Dar es Salaam hadi Morogoro muda wa safari utakuwa saa 1 na dakika 15, na muda wa safari kutoka Dar es Salaam hadi Dodoma muda wa safari utakuwa masaa 3 tu. Aidha, mradi utapunguza gharama za usafirishaji wa mizigo na kuifanya bandari ya Dar es Salaam kuhimili ushindani.
Awali akitoa taarifa ya ujenzi wa reli hiyo, mkurugenzi mkuu wa shirika la reli Tanzania TRC Mhandisi Masanja Kadogosa amesema kuwa asilimia 90 ya eneo linalohitajika kwa ajili ya ujenzi wa reli hiyo kipande cha Morogoro Makutopora limekabidhiwa kwa mkandarasi kampuni ya Yapi Markezi.
Kwa ujumla tu mpaka sasa tunapozungumza, 90% ya maeneo mkandarasi alishapewa. Yaani 90% ya maeneo ambayo anatakiwa mkandarasi kupita, kitu ambacho ni kizuri sana. Kwa hiyo hana sehemu ya kusema kwamba hana maeneo ya kufanya kazi. Mheshimiwa mgeni rasmi, ujenzi wa station unaohusisha jumla ya station 8. Kwa tutakuwa na station 8 ambazo zitajengwa. Na tutakuwa na station kubwa mbili kwa maana ya Dodoma ambayo itajengwa maeneo sio mbali sana kutoka Ihumwa, lakini Kilosa, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, tutajenga station kubwa.
Pamoja na kuzindua ujenzi huo, naibu waziri Kwandikwa pia amepata fursa ya kutembelea eneo linapojengwa handaki refu zaidi kwenye ujenzi huo lenye urefu wa kilomita 1.4. Awamu ya pili ya ujenzi wa reli ya kisasa SGR kutoka Morogoro Makutopora lina urefu wa zaidi ya kilomita 400 na tayari serikali imelipa shilingi trilioni 4.7 kwa ajili ya kutekeleza ujenzi huo. James Range, TBC.
Makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Tanzania Bara Philip Mangula amesema CCM inaungana na msimamo wa vyama vya ukombozi kusini mwa Afrika wa kutaka nchi za magharibi kuiondolea Zimbabwe vikwazo vya kiuchumi.
Mangula ameyasema hayo jijini Dar es Salaam katika ofisi ndogo za makao makuu ya CCM Lumumba alipokuwa akizungumza na waandishi wa habari na kusema wakuu wa nchi za Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC walikubaliana ifikapo tarehe 25 Oktoba ya kila mwaka kuwa siku maalum ya kupaza sauti kwa kauli moja hadi Zimbabwe iachiwe huru kufanya harakati zake za kiuchumi. Mwandishi wetu Grace Kingalame ameandaa taarifa kamili.
Tutaendelea kupiga kelele mpaka waondoe vikwazo vyao kwa Zimbabwe.
Chama cha Mapinduzi CCM, moja ya vyama vikongwe barani Afrika, kikitajwa kama chachu ya ukombozi kwa nchi nyingi za Afrika, hususan zilizo kusini mwa bara hilo. Makamu mwenyekiti wa CCM Tanzania Bara, Mzee Philip Mangula, anajitokeza mbele ya waandishi wa habari na kutoa msimamo wa CCM akitaja sababu za azimio hilo la kuitaka jumuiya ya kimataifa kuondoa vikwazo kwa nchi ya Zimbabwe.
Mkutano wa vyama 10 vya ukombozi kusini mwa Afrika ulifanyika tarehe 9 mpaka tarehe 12 Septemba mwaka huu nchini Zimbabwe. Pamoja na mambo mengine, uliazimia kupaza sauti kwa pamoja kuitaka jumuiya ya kimataifa kuondoa mara moja vikwazo walivyoiwekea za Jamhuri ya Zimbabwe tangu mwaka wa 2000.
Mzee Mangula amesema wakati umefika kwa bara la Afrika kuzidisha ushirikiano ili kuishinda vita ya kiuchumi.
Kwa kutambua jukumu letu katika kuimarisha umoja, mshikamano na wa Afrika na kuendeleza mapambano dhidi ya ukoloni mamboleo, kupiga vita ubeberu na ubaguzi wa aina yoyote, pamoja na kuimarisha uhusiano mwema wa vyama vyote vya siasa vya nchi nyingine vyenye itikadi kama ya CCM.
Lakini nini chanzo cha Zimbabwe kuwekewa vikwazo?
Vita vya Zimbabwe ilikuwa ni vita vya ardhi. Wametoka huko wamejenga hasira. Sasa hasira yao ile ndio sasa tutazuia hawa watu wakabe mpaka wafe.
Meja Jenerali Anselm Nhamo Sanyatwe ni balozi wa Zimbabwe nchini Tanzania.
These sanctions
Vikwazo hivi vilianza mara tu baada ya serikali ya Zimbabwe kuamua kuchukua ardhi kubwa mwaka 2000 iliyokuwa imepokwa na wakulima weupe kutoka mataifa ya Magharibi.
were imposed to start with by the European Union as a follow-on to the bilateral dispute between Zimbabwe and Britain.
Uamuzi huo ndio ukawa chanzo cha kuanzishwa harakati za kuiwekea vikwazo Zimbabwe.
The dispute a decision to repossess our land.
Hapa nipo katika mtaa wa Lumumba, mtaa ambao unaakisi miongoni mwa majina maarufu ama miongoni mwa watu ambao walipigania uhuru katika bara la Afrika, hayati Patrice Lumumba. Hapa ndipo inapopatikana ofisi ndogo ya makao makuu ya chama cha CCM. Nikataka kufahamu kutoka kwa Watanzania, je, wamepokeaje tamko hilo lilotolewa na Chama cha Mapinduzi CCM?
Nimepokea vizuri sana kwa sababu wenzetu, wananchi wenzetu wanateseka na sisi ndio kwa msimamo wa mbele mpaka wale kupata uhuru.
Zimbabwe ni rafiki yetu tangu siku nyingi, na ukikumbuka hayati Mwalimu Nyerere katika harakati zake za ukombozi, basi alihakikisha kwamba Zimbabwe inakombolewa.
Umoja ikitajwa kwamba ndio nguzo muhimu ya kuhakikisha ushindi unapatikana kwa jambo lolote ambalo wanadamu wanalipanga. Chama cha Mapinduzi kama miongoni mwa vyama vikongwe barani Afrika vilivyopambania uhuru katika nchi nyingi barani Afrika, hasa zilizo kusini mwa Afrika. Nikiripoti kutoka ofisi ndogo ya makao makuu ya Chama cha Mapinduzi CCM hapa Lumumba jijini Dar es Salaam. Mimi naitwa Grace Kingalame wa TBC.
Naam, shukran Grace Kingalame kwa ripoti hiyo kutoka Dar es Salaam. Waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki Profesa Palamagamba Kabudi amesema miradi ya kimkakati inayotekelezwa na serikali ya awamu ya tano kama reli ya SGR, bwawa la umeme la Nyerere na elimu bila malipo ni sehemu ya Tanzania kuunga mkono juhudi za Umoja wa Mataifa katika kutekeleza maendeleo endelevu kwa nia ya kuwaletea mafanikio ya kijamii na kiuchumi wananchi wake. Profesa Kabudi alikuwa akizungumza jijini Dodoma ambapo Tanzania imeadhimisha miaka 74 tangu kuanzishwa kwa Umoja wa Mataifa kwa mara ya kwanza jijini Dodoma. Kwa habari hii na nyingine zilizojiri huko Dodoma, tujiunge na mwenzetu Marin Hassan Malin katika studio za Kanda ya Kati.
Asante, na ungali unaendelea kuangalia taarifa ya habari Na hii ni TBC Dodoma. Tanzania imeungana na jumuiya ya kimataifa katika maadhimisho ya siku ya Umoja wa Mataifa. Kwa mara ya kwanza taifa likaadhimisha maadhimisho hayo ya 74 hapa makao makuu ya taifa jijini Dodoma.
Bendera ya Umoja wa Mataifa ikipandishwa kwa mara ya kwanza makao makuu ya taifa Dodoma, huku jiji hili likiwa mwenyeji wa mara ya kwanza wa sherehe za miaka 74 za Umoja wa Mataifa katika historia ya Tanzania. Saluti ya wimbo wa taifa. Baadaye waziri wa mambo ya nje anakagua gadi moja ya jeshi la wananchi wa Tanzania, huku akipenyeza ujumbe kupitia diplomasia hii ya kimataifa juu ya miradi ya kimkakati inayotekelezwa na serikali ya awamu ya 5 ya Dr. John Magufuli.
Serikali ya awamu ya 5 imejipanga kufikia malengo ya maendeleo endelevu kwa kutekeleza na kuwekeza kwenye miradi mbalimbali ya kijamii na kiuchumi. Kama mnavyofahamu, serikali imewekeza kwenye miradi mikubwa kama vile ujenzi wa reli mpya, ujenzi na ukarabati wa miundombinu ya barabara, bandari na viwanja vya ndege, ujenzi wa bwawa la kufua umeme wa maji la Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kwenye mto Rufiji itakayotoa megawati 2015.
Mwakilishi wa Umoja wa Mataifa nchini Jacqueline Mahon anatumia maadhimisho haya kusifia utu wa Tanzania kuhifadhi wakimbizi wa nchi jirani.
Wa Tanzania kwa kuendelea kupokea na kuwahudumia wakimbizi kutoka nchi za jirani. Tunaelewa changamoto hizi na tunashukuru jitihada hizi za sheria ya kimataifa ya kibinadamu.
Haya ni maadhimisho ya kwanza ya Umoja wa Mataifa kufanyika Dodoma tangu serikali ya awamu ya 5 kuamua kwa vitendo Dodoma kuwa makao makuu ya taifa.
Akiwa waziri wa mambo ya nje, Profesa Palamagamba Kabudi anatumia jukwaa la kimataifa kueleza juu ya mipango ya miradi ya kimkakati inayojengwa hapa nchini. Kamati ya kudumu ya Bunge ya TAMISEMI ikishirikiana na waziri wa TAMISEMI Mheshimiwa Selemani Jafo walikuwa wakizunguka katika baadhi ya miradi ya kimkakati hapa Dodoma. Wanasema licha ya kuwa wameridhishwa, lakini ujenzi wa miradi hiyo umekamilika kwa zaidi ya 80%.
Kazi inaenda vizuri sana. Japo hapo katikati tulikuwa na shida kidogo ya malipo kwa miradi yetu yote mingi mbalimbali. Malipo kidogo yalichelewa, katibu mkuu alikuwa anashughulikia kutokana na mambo ya kibenki na nini, mambo ya kiwizara na nini. Sasa wamepika hapo vizuri. Inawezekana hata hapa kazi tusingekuta hivi, tungekuta iko mbele zaidi. Lakini sasa hivi wanaenda vizuri, tunatarajia mwishoni mwa mwezi Desemba hii kazi itakuwa imeisha. Itapomalizika hapa kutakuwa na sura tofauti kabisa.
Asante. Sheria mpya inopelekea msichana sasa kuolewa akiwa na umri wa miaka 18 ikamleta mbele ya wanahabari naibu spika wa bunge la Tanzania Tulia Ackson. Akitumia jukwaa la chama cha malezi bora Umati, anasema sheria hiyo ni muhimu, lakini jamii ya Kitanzania sasa ifungulie macho namna nzuri ya kuepuka mimba za utotoni.
Tusianze sasa tumemaliza la ndoa za utotoni, tunaendeleza mimba za utotoni. Maana hivi ni vitu viwili tofauti, japokuwa kuna mahali huwa vinakutana. Ndoa za utotoni zinapelekea mimba za utotoni, lakini si mimba zote za utotoni zinazosababishwa na ndoa za utotoni. Kwa hivyo sasa hivi isije ikawa tumeondokana na wimbo wa ndoa za utotoni alafu tunabaki na mimba za utotoni, kwa sababu tatizo tunalotaka kulishughulikia kimsingi ni lile lile.
Hii ilikuwa ni TBC Dodoma.
Na Marin Hassan Marin kutoka studio zetu za TBC Kanda Kati Dodoma. Naibu Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana na Ajira, Anthony Mavunde ameuagiza mfuko wa hifadhi ya jamii NSSF kuifikisha mahakamani kampuni ya uchimbaji dhahabu ya MMG iliyopo wilayani Musoma mkoani Mara kwa tuhuma za kushindwa kuwasilisha michango ya wafanyakazi wake katika mfuko huo. Mavunde amefikia hatua hiyo baada ya kampuni hiyo kudaiwa kwenda kinyume cha taratibu na sheria za kazi kwa muda mrefu, jambo ambalo linadaiwa kuwa ni kuwanyima haki wafanyakazi wake hasa wa Kitanzania.
Katika hatua nyingine pia Mavunde ameipiga faini ya zaidi ya shilingi milioni 3 kutokana na baadhi ya wafanyakazi wa kampuni hiyo kutokuwa na vifaa kinga, huku akiliagiza jeshi la polisi kumshikilia raia wa Armenia Jivan Katalistan kuendelea kufanya kazi zake katika mgodi huo, huku pia akiwa amezidisha siku za kukaa nchini kwa mujibu wa taratibu.
Naam, Waziri Mkuu mstaafu Mizengo Pinda amewasihi wafanyakazi nchini kufanya kazi kwa bidii na kujituma zaidi ili kwenda na kasi ya maendeleo ya serikali ya awamu ya 5.
Akizungumza jijini Dar es Salaam pembezoni mwa mkutano mkuu wa shirikisho la vyama vya wafanyakazi nchini TUCTA, waziri mkuu mstaafu Pinda amesema wafanyakazi wanapaswa kuongeza tija katika utekelezaji wa miradi ya kimkakati, ambapo azma ya serikali ni kujenga uchumi wa viwanda, huku ikizifanyia marekebisho sheria za kazi ili zinufaishe pande zote, serikali, waajiri na wafanyakazi. Dominic Mokiwa ndiye ameandaa taarifa kamili.
Mkutano mkuu wa shirikisho la vyama vya wafanyakazi nchini jijini Dar es Salaam. Waziri Mkuu mstaafu Mizengo Pinda anatumia mkutano huu kuwaasa wafanyakazi kufanya kazi kwa bidii ili kuongeza tija.
Katika kusukuma jambo hili la maendeleo ya nchi, kama wafanyakazi lazima vile vile wazingatie sana umuhimu wa kuendelea kuwa na uzalendo ambao ndio silaha kubwa sana mnapokuwa mnataka kuzungumza masuala ya nchi, kuwa waadilifu katika shughuli zao, lakini vile vile kujituma kwa kufanya kazi kwa bidii zaidi, ili sasa malengo ya Mheshimiwa Rais aweze kuyafikia katika kipindi atakachokuwa madarakani.
Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge, Ajira na Watu wenye Ulemavu, Jenista Mhagama anawasihi waajiri kuzingatia sheria za kazi, hatua ambayo itasaidia kupunguza migogoro isiyo na tija katika sehemu za kazi.
Nia na madhumuni labda tuseme ya serikali yetu katika kuhakikisha kwamba tunajenga uchumi na hasa rais wetu na uchumi, kujenga uchumi ili kuongeza mapato yetu ya ndani, utarudi pia katika kuwa na tija kwa wafanyakazi na sekta ya kazi kwa ujumla. Kwa hiyo niendelee tu kuwapa uhakika wafanyakazi, serikali iko pamoja nao na tutaendelea kusimamia sheria tulizonazo, lakini tutaendelea kusimamia misingi mizima ya huduma bora kwa wafanyakazi wetu. Na tumepata nafasi ya kuendelea kutoa maagizo kwa waajiri kuhakikisha kwamba zile sheria zetu za kazi zinatekelezwa vizuri.
Kwa upande wake, Rais wa TUCTA Tumaini Nyamhokya amepongeza juhudi za serikali za kuweka mazingira bora ya uelewano kati ya wafanyakazi na waajiri, huku akiwataka wafanyakazi kudumisha umoja na mshikamano miongoni mwao.
Tunachokishukuru zaidi kwa serikali ni kutupa fursa ya kuonana nao mara zote tunavyohitaji kukutana na viongozi wa serikali kupitia ofisi ya waziri mwenye dhamana na masuala ya kazi, Mheshimiwa Jenista. Tumekuwa tukikutana na yeyote, tumehitaji kukutana na waziri wa fedha, tumempata, tumehitaji kukutana na waziri wa TAMISEMI, tumempata, tumehitaji kukutana na kiongozi yote tunamhitaji sisi, anakuja.
Naye kaimu mkurugenzi wa vyama vya wafanyakazi nchini Zambia ZCTU Joy Bene amewasihi wafanyakazi kufuata sheria na utaratibu pindi wanapodai stahiki zao na kudumisha umoja na mshikamano katika vyama vya wafanyakazi. Dominic Mokiwa, TBC, Dar es Salaam.
Washauri elekezi wanaofanya kazi na Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia wametakiwa kufanya kazi kwa uzalendo wakati wa upitishaji wa mikataba na malipo ya makandarasi.
Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Joyce Ndalichako ametoa kauli hiyo leo katika wakati wa uwekaji wa jiwe la msingi la ujenzi wa chuo cha elimu na mafunzo ya ufundi stadi VETA wilaya Chato mkoani Geita. Nazareth Ndekia ndiye mwenye taarifa kamili.
Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Dr. Joyce Ndalichako akikagua ujenzi wa chuo cha VETA cha wilaya Chato ambao ujenzi wake umefikia asilimia 78 unaotarajiwa kukamilika mwezi Novemba mwaka huu kwa gharama ya zaidi shilingi bilioni 10.7. Viongozi mbalimbali kutoka chuo cha elimu ya mafunzo ya ufundi stadi wamezungumzia elimu itakayotolewa na chuo hicho pindi kitakapokamilika.
Tutaanza na kutoa kozi za ufundi bomba, ushonaji nguo, ufundi magari, uvuvi na uchakataji wa samaki, ukarimu na huduma za hoteli au za vyakula, umeme na uashi.
Nataka kukuhakikishia kwamba mafunzo yatakayotolewa katika vyuo ikiwemo cha Chato yatakuwa na ubora wa uhakika kabisa.
Mbunge wa jimbo la Chato Dr. Medard Kalemani amemwomba Waziri Profesa Ndalichako katika chuo hicho kuwepo na masomo ya lugha za kimataifa kutokana na ukuaji wa soko la utalii katika jimbo hilo.
Na hivi karibuni Mheshimiwa Rais tumempongeza na kumfikishia kwa kweli pongezi zetu kwa kuifanya Chato Bridge au Bridge Chato kuwa national park. Tutahitaji wageni wengi kutoka nje. Kwa tunahitaji pia stadi ya lugha zote za kimataifa.
Naye mkuu wa mkoa wa Geita Robert Gabriel amemwomba waziri wa elimu kujengwe chuo kikuu cha afya.
Itakuwa tumepata majibu makubwa mno. Chuo kikuu hicho kitaweza kuhakikisha kwamba wanafunzi wengi wanahudhuria pale, lakini wale wanafunzi watafanya majaribio yao kwenye hospitali hii kubwa ya kipekee ya rufaa Tanzania.
Kwa upande wake, waziri wa elimu, sayansi na teknolojia Profesa Joyce Ndalichako ametoa angalizo kwa washauri elekezi wanaofanya kazi na wizara hiyo.
Wakandarasi wote wanaofanya kazi na Wizara ya Elimu pamoja na washauri elekezi, wizara imeamua kwamba sasa tunakwenda kufanya mapitio, hata kama mradi umekufa, umeshakamilika, tunakwenda kufanya mapitio ya kujiridhisha na gharama halisi za utekelezaji wa miradi.
Ujenzi wa chuo hicho pindi utakapokamilika unatarajia kudahili wanafunzi 480. Nazareth Ndekia, TBC, Chato, Geita.
Na mtazamaji, kutoka Chato Geita turejee Dar es Salaam ambapo uongozi wa mkoa wa Dar es Salaam umewakamata makandarasi wawili wa kampuni ya Chiko kutoka nchini China na Nyanza ambazo zinatekeleza miradi ya ujenzi katika jiji la Dar es Salaam, huku zikisuasua kukamilisha miradi hiyo ilhali tayari wameshalipwa shilingi bilioni 32, malipo yakiwa ni ya kazi hizo husika.
Akizungumza jijini Dar es Salaam kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda, katibu tawala wa mkoa huo Abubakar Kunenge amesema makandarasi hao wamekamatwa katika ofisi za mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam baada ya kuitikia wito wa kuitwa ofisini hapo. Amesema mkandarasi kampuni ya Chiko ambayo inatekeleza mradi wa Mto Sinza na Mto Ng'ombe jijini Dar es Salaam ameshalipwa shilingi bilioni 4.8, wakati mkandarasi kampuni ya Nyanza inayotekeleza mradi ujenzi wa barabara ya Banana Kitunda Kivule ameshalipwa shilingi milioni 887 huku wakishindwa kukamilisha miradi hiyo kwa wakati.
Sasa kwa kuzingatia kwamba serikali imeshatoa fedha za awali bilioni 4.8 lakini hakuna kinachoendelea, na kuzingatia kwamba hiki ni kipindi cha mvua na kuna maafa yanayoweza kutokea katika mradi huu katika eneo hili, na hivyo kuleta machafuko na kuwagombanisha wananchi na serikali yao ambao tayari imeshatoa pesa za mwanzo lakini mradi unachechemea. Mheshimiwa mkuu wa mkoa amejiridhisha kwamba endapo yatatokea maafa makubwa, basi maafa hayo yataweza kuhatarisha hali ya amani katika mkoa wetu.
Kunenge amewaonya makandarasi wengine ambao wana tabia kukwamisha miradi ya maendeleo bila sababu za msingi kuwa hatua za kisheria zitachukuliwa dhidi yao.
Mwili wa mwanasiasa mkongwe hapa nchini James Mapalala aliyefariki dunia jana asubuhi katika hospitali ya Kairuki jijini Dar es Salaam unatarajiwa kuzikwa Jumatatu ijayo kijijini kwake Usongo Igunga mkoani Tabora. Akizungumza msibani hapo, msemaji wa familia ambaye pia ni mtoto wa marehemu Bernard James Mapalala amesema mwili wa marehemu utaagwa Jumamosi kabla ya kusafirishwa kwenda mkoani Tabora kwa mazishi.
Akawa akimeza kitu chochote, hata maji mara moja inashindikana kabisa. Tukamkimbiza katika hospitali ya Dr. Kairuki, wakampokea vizuri, wamempa huduma first class, wamemhudumia vizuri na kwa upendo sana. Kila siku waliokuwepo pale walijaribu sana kwa nguvu kuokoa maisha yake. Amekaa pale wiki mbili mpaka kufikia jana kati ya saa 3:30 na saa 4 mzee akaaga dunia. Amefariki jana kati ya saa 3:30 na saa 4.
Amesema baba yao amefariki dunia baada ya kuugua maradhi ya saratani na kutibiwa katika hospitali za Muhimbili, Tumaini na hatimaye hospitali ya Kairuki ambapo mauti yalimkuta. Marehemu James Mapalala alizaliwa mwezi Februari mwaka 1936 katika kijiji cha Usongo, Igunga mkoani Tabora, na ameacha mjane na watoto 13 pamoja na wajukuu. Mungu aiweke roho ya marehemu Mzee James Mapalala mahala pema peponi. Amin.
Naam, mtazamaji wa TBC1, sasa tunageukia katika maoni ambayo umetutumia katika ukurasa wetu wa Facebook wa TBC Habari. Tukianza na Zahoro Shemahonge wa Hong Kong nchini China, anasema hongera Mheshimiwa Rais kwa kuanzisha ujenzi wa reli ya kisasa. Hongera sana Mheshimiwa Rais kupitia reli hii ambayo itafungua milango ya kiuchumi wa Tanzania. Tumepata rais, tufanye kazi.
Naam, kutoka Hong Kong, China. Ujumbe mwingine ni kutoka mkoani Singida. Ambali Mwendo amesema hakika hakuna taifa bila kazi, hakuna maendeleo bila kujituma. Asante sana Mheshimiwa Waziri Mkuu mstaafu Mizengo Pinda kwa kauli yenye mashiko na tija kwa maendeleo ya wananchi na taifa kwa ujumla.
Naam, shukrani watazamaji wote mliotuandikia ujumbe katika mitandao yetu ya kijamii. Na sasa tuelekee katika dondoo za uchaguzi wa serikali za mitaa.
Nafasi zinazogombewa katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Idadi ya nafasi zitakazogombewa katika uchaguzi wa serikali za mitaa itategemea aina ya halmashauri inayofanya uchaguzi, mamlaka za wilaya au miji. Uchaguzi katika mamlaka za wilaya. Nafasi za uongozi zitakazogombewa katika ngazi ya kijiji ni zifuatazo: 1. Mwenyekiti wa kijiji. 2. Wajumbe wa halmashauri ya kijiji kundi mchanganyiko la wanaume na wanawake. 3. Wajumbe 8 wa halmashauri ya kijiji kundi la wanawake ambao idadi yao itakuwa si chini ya theluthi moja ya wajumbe wote waliochaguliwa. 4. Wenye viti wa vitongoji. Idadi ya wajumbe wa halmashauri ya kijiji haitazidi wajumbe 25.
Viongozi bora wa serikali za mitaa ni chachu ya maendeleo. Ni haki na wajibu wako kujiandikisha, kugombea na kuchagua kiongozi bora.
Naam, dondoo za uchaguzi wa serikali za mitaa, mtazamaji wa TBC1, kumbuka uchaguzi unafanyika Novemba 24. Na ndio tamati ya habari za kitaifa. Lakini kabla ya kupumzika kwa ajili ya kupata habari za uchumi na biashara, tujikumbushe basi habari muhimu kwa siku ya leo.